Na swala la maandamano ni kwamba swala hili la maandamano ya Jumatatu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya lilitanda kanisani katika ibada ya shukran iliyoandaliwa Kapsabet, Kaunti ya Nandi na kuhudhuriwa na Rais William Samoei Ruto. Viongozi walioandamana na Rais Ruto akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na magavana, maseneta na hata wabunge wakitoa wito kwa maafisa wa polisi kulinda mali na maisha ya Wakenya.
Rais William Ruto ametaja kwamba kinara wa muungano wa upinzani Raila Odinga hana sababu ya kutishia na kushika taifa la Kenya mateka kupitia maandamano ya kupinga serikali. Akizungumza katika ibada ya shukurani katika eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi, kiongozi wa taifa amesema kuwa mipango ya maandamano ya Odinga hayana msingi, huku akiapa kumzuia Odinga na mtu yeyote kutatiza maisha ya Wakenya kupitia wito wa maandamano.
Has absolutely no reason. I have tried to listen to him, what he is saying. He is telling us he doesn't believe in IEBC. He doesn't believe in the Supreme Court. He believes in a whistleblower. And that's the reason he wants to terrorize the country with violence and chaos. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the Law Society of Kenya to appoint people.
Rais akimweleza Odinga kuwa hana kibali ya kuisuta serikali kwa gharama juu ya maisha, rais akishikilia kwamba Odinga ana mchango katika hali hiyo, maana alikuwa kikaragosi cha serikali iliyopita. Rais Ruto amedai kwamba utakuwa ni ukatili akikubali kutimiza mahitaji ya Odinga.
Kwa sababu huyu muungwana tunamjua na habadiliki na hawezi kubadilisha msimamo wake. Hii mambo ya maandamano alianza nyuma kule, alianza na kupanga mapinduzi ya serikali. Hapa katikati amepanga maandamano mwaka baada ya mwingine.
Rais aliandamana na viongozi wengine akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, magavana na wabunge ambao walikashifu Odinga wakiitaka idara ya usalama kulinda mali ya Wakenya wakati wa maandamano ya Azimio.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tafadhali, wewe ulienda hii mzee tulikuwa tumemalizana na yeye 2017, ukamchukua ukamleta kwa serikali akaharibu. Mkashikana pamoja mkaharibu uchumi, mkashikana pamoja mkachoma mali ya watu, mkashikana pamoja mkabomoa manyumba, mkasimamia uporaji wa mali ya Kenya. Saa ile mmetupatia serikali hakuna chochote. Sasa wewe Rais Uhuru Kenyatta, nakuomba ndugu yangu, mtu ya nyumbani, mtoto wetu, ile kidogo ilibaki ya biashara, sasa umepangia Raila pesa akuje yachome na watu yake.
Aidha, rais alimlaumu Odinga kwa kuwatia Wakenya uoga na kuleta machafuko nchini, akiongeza alijaribu kumsikiza Odinga ila akasema madai yake hayana msingi.
Sema tena, tuna Mungu. Mwambie
Wakati huo huo, Rais Ruto ametaja kwamba yuko radhi kumsikiza kiongozi yeyote ambaye yuko tayari kujadili maendeleo ya taifa kupitia sheria na katiba. Vilevile akiwahakikishia Wakenya usalama wa mali yao na maisha yao wakati wa maandamano ya kesho Jumatatu. Samson Jura,